Majukumu makubwa ya idara yangu kwanza ni kukusanya na kuhifadhi nyaraka za taifa. Tunakusanya nyaraka kutoka kwenye ofisi mbalimbali, ofisi za umma pamoja na taasisi binafsi, lakini pia hata kwa watu binafsi. Kigezo kikubwa ni kwamba ziwe na umuhimu kitaifa. Nyingi tunazokusanya hizo za serikali, lakini chache kwa chache ni za kutoka kwenye taasisi binafsi na baadhi ya watu binafsi.
Serikali,
Kwa zile za zamani, kwa mfano za watu binafsi ambazo tumezikusanya, kuna zile za bwana mmoja anaitwa Kanyama Chiume. Kanyama Chiume.
Chiume.
Historia yetu usiache ipotee.
Mkurugenzi Kolokota aliongeza kuwa
Kwa hiyo jukumu la kwanza kama nilivyosema ni kukusanya nyaraka. Jukumu la pili ni kuhudumia watafiti, kutoa huduma kwa wasomaji wetu wa ndani na nje ya nchi. Jukumu la tatu ni kufanya ukarabati wa huwa zinafika mahali zinakuwa zimechoka, kwa hiyo huwa tunazifanyia ukarabati, lakini pia kuhabarisha umma kuhusu umuhimu wa kukusanya na kuhifadhi hizo nyaraka za taifa.
Ndugu Kolokota aligonga msumari wa mwisho wa nyaraka kwa kusema haya.
Mfano tuna nyaraka hapa, kwa mfano zile za Wajerumani kuanzia miaka 1800 mpaka leo hii zipo. Ziko katika ubora wake. Nyaraka za utawala wa Mwingereza nazo zipo katika ubora wake. Kuna nyaraka kwa mfano zile vitabu vya wilaya, mikoa, wilaya na taasisi. Vingine ni vya zamani sana, tena vya wakati wa utawala wa Mwingereza na Mjerumani, vipo mpaka sasa hivi katika ubora wake. Of course haziwezi kuwa bora vile kwa sababu hata karatasi haiwezi kuonekana nyeupe hivi, lakini zinasomeka vizuri kabisa nyaraka namna ilivyo kwa wakati huo. Kwa hiyo tuna karabati kuirudisha kwenye hali yake ya mwanzo. Kama ilikuwa inasomeka basi iendelee kuwa kusomeka vizuri, iendelee kuwa vizuri na kuweza kudumu kwa muda mrefu zaidi.
Kutoka kwa mwalimu wetu mwanga ulianza kuwaka, sheria zikaja kulinda sauti za vizazi. Miaka ilibadilika, lakini wajibu ukabaki, kulinda kila simulizi, kila kumbukumbu ya taifa. Muda unaweza kupita, lakini historia haisafishwi. Ikiwa ipo salama, taifa huendelea kuishi. Tunza kumbukumbu za taifa, ndiyo daraja la kesho yetu. Linda nyaraka za historia, ndizo nyota zinazoangaza njia. Oh, Tanzania.
Wote kwa nyumbani na wa nje, lakini kwa trendi ya sasa hivi wengi zaidi ni kutoka ndani ya nchi. Kwa kipindi cha nyuma walikuwa wengi zaidi wanatoka nje ya nchi. Sasa hivi trendi inavyokwenda wengi ni kutoka ndani ya Tanzania. Inatoa picha inayoweza kusema ni kwamba uelewa wa watu kuhusu umuhimu wa kutunza nyaraka umekuwa mkubwa zaidi, awareness ile.
Za wale waliotutangulia, na sisi tutawachia nini wale watakaokuja kesho?
Hayo ni matukio ya Agosti 19, 2026 ambapo kitengo cha mawasiliano serikalini cha idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa kilikusanya taarifa hizo baada ya kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa huduma za nyaraka kutoka ofisi ya Rais, kumbukumbu ya nyaraka za taifa, ndugu Athanas Bernard Kolokota.
Ooh, yeah. Our story lives forever. I came to the heart of my nation, searching for stories through time. Then I found a place where tomorrow is protected by yesterday's light.
Safari ya Kigulu na njia ya kitengo cha mawasiliano serikalini katika taasisi hii ya umma kilifika kwa ndugu Emilius Muungano. Yeye ni mkuu wa huduma za kumbukumbu.
COSTECH bwana ni Tanzania Commission of Science and Technology, Hawa ndio wanasomea tafiti zote kisheria, watafiti wote wanaofanya tafiti Tanzania lazima waende COSTECH.
Okay.
Kwa hiyo mtafiti wa kwetu akija wa nje lazima apite pale COSTECH apate kibali.
Sawa.
Analipia kule, analipia kule. Kile kibali ndio anakuja nacho idarani kwetu.
Akija hapa sasa yeye anapewa huduma.
Yeye anapewa huduma.
Okay.
COSTECH ndio kisheria ndio anapaswa kukusanya malipo yote ya tafiti zote.
Hiyo Fee zote za tafiti.
Zote kwenye akienda library, akienda sehemu yote ya Tanzania lazima apite COSTECH kama anataka kufanya utafiti wa nje.
Okay. Wa nje, international.
Nje, international.
Wale wa Tanzania?
Watanzania wanakuja tu na vibali vya kawaida, vitambulisho, kitambulisho cha kazini, na cha uraia na nini, anafanya free.
Vile vya mkoa, mkoa, wilaya, Okay. Bure.
Bure, halipi hata shilingi moja.
Okay.
Our nation. From the wisdom of our leaders, strong foundations were begun. Laws were written, dreams were guarded, so our history lives on. Years may pass and times may change, but the promise stays the same. Every record, every story carries someone's hope and name. Time may keep on moving, but truth should never disappear. When we protect our memories, our future becomes clear.
Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, na kutakia siku njema.